Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Maashira almuslimin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila shaka tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba kila mtu alikuwa akijitahidi katika ibada. Misikiti ilikijaa kwa swala, watu walikishindana katika kumaliza Quran. Na hivi saizi tumeingia katika mwezi wa Shawwal. Suala ambalo kwamba twatakikaniwa tujiulize nafsi zetu ni kuwa ayu tariqi tasluku ba'da Ramadhan, ni njia gani utaishika na kuifuata baada ya Ramadhan? Watu Ramadhan walirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, tutabaki katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama tutarudi katika hali ambayo kwamba tulikuwa nayo kabla ya Ramadhan? Je, uliyafanya yote yale wakati wa Ramadhan kwa kuwa ni ule mwezi mtukufu umefika, ama umeyafanya yale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wapenzi wa Islam, man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad walla, aliyekuwa akiabudu Ramadhani basi Ramadhani imekushapita. Ikiwa yote yale mulikuwa mukiyafanya kwa ajili ya Ramadhani, basi Ramadhani imekwisha kwenda. Waman kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun daimun la yamut. Na ikiwa yoyote yule aliifanya ile ibada kwa kuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu yuhai, yuwapatikana popote mahala taimu yoyote na mahala popote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapambika na sifa ya kufa. Wapenzi wa Islamu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwili mzima wa mwanadamu ulikuwa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu alikiogopa kutumia miguu yake kwenda sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiharamisha. Watu walikuwa wakiogopa kutumia mikono yao kuiba ama kupiga. Wengine walikuwa wakiogopa kutumia macho yao kuangalia ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviharamisha. Wengine wakiogopa kutumia masikizi yao kusikiza maneno ambayo kwamba si ya sawa. Na wengine walikiogopa kutumia ndimi zao katika kutukana na kusema urongo na sampuli nyingine. Je, tutabaki katika hali hini hini ama tutarudi katika hali mbovu tulizokuwa nazo? Maashira almuslimin, lau tungalikuwa na wakati wa kutosha, basi tungelikieleza kila kiungo cha mwili wa mwanadamu na namna ambavyo kwamba mwanadamu afaa akilinde kiungo kama kile ili mwanadamu yule aweze kubaki katika hali mzuri aliyokuwa nayo wakati wa Ramadhani. Lakini wakati haututoshi. Insha Allahu Taala tutakiangalia kiungo kimoja. Kiungo hichi ambacho kwamba nina imani ni representative ya viungo vingine vyote, chawakilisha viungo vingine vyote, na ni kiongozi wa viungo vingine vyote, na ndo kiungo ambacho kwamba chacheza role kubwa katika mwili wa mwanadamu, nao ni ulimi. Maashara almuslimin, ulimi ndiyo kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu. Na tukiyazungumza haya, napenda tutoe uthibitisho na tuzungumze kwa dalail kutoka imma kwa Qur'ani ama kwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukenda katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, idha asbaha ibnu adama fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan. Mwanadamu anapoingiliwa na asubuhi ama mwanadamu anapopambaukiwa, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, hakika ya viungo vyake vyote vamuonya ulimi, vatuma risala na message kwa ulimi vikimuonya. Viungo vyote vamwambia ulimi, ittaqillaha fina, ewe ulimi mche Mwenyezi Mungu kwetu sisi, mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi. Fa innama nahnu bik, hakika yetu sisi tuko pamoja na wewe, hakika yetu sisi tuko nyuma yako wewe ulimi, tunakufuata. In istaqamta istaqamna, ukilingana ewe ulimi, ukienda katika njia ya kisawasawa, basi na sisi tutalingana. Wa in wajajta wajajna, na ukipondoka na sisi sote hupondoka. Ndio nikasema badala ya kuzungumzia viungo vyote vya mwili wa mwanadamu, tuzungumzie hichi kiungo kimoja ambacho kwamba kitawakilisha viungo vyote hivi vingine. Maashira almuslimin, inna afdala ahwal almuslim, mwanadamu ama Muislamu anapotaka kuwa katika hali mzuri na hali iliyo bora, wa aslama lidinihi wa imani, na awe katika hali aliyosalimika nayo katika dini yake na imani yake, ana sharti moja, an yahfadha alfadhahu an afati lisan, ni lazima ayahifadhi matemshi yake kutokamana na maafa ya ulimi. Mwanadamu ikiwa ataka kuishi katika hali mzuri, hali yenye amani na utulivu katika dini yake na imani yake, ni lazima achunge maneno yake kutokamana na maafa ya ulimi. Maafa ya ulimi yakiwemo alghiba wanamima walkadhib wasukhuriya wa ghairi dhalik. Maafa ya ulimi mingi lazima ajichunge nayo. Kwa nini? Liannahu la yakubbu nnasa fi nnari illa hasaida alsinatihim, kwa sababu hakuna kitu kinachowamimina watu katika moto isipokuwa ni mavuno ya ulimi wao. Ulimi utawamimina watu wengi katika moto. Utakapoutumia vibaya itakuwa ni madhara kwako wewe, na utakapoutumia kwa namna mzuri basi itakuwa ni manufaa kwako wewe. Maashira almuslimin, katika kutilia nguvu maneno haya ya kuwa watu wengi wataingizwa katika moto kwa ajili ya ulimi, ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nar alfamu walfarj, kitu ambacho kwamba kitawaingiza watu wengi katika moto ni mdomo na tupu. Vitu hivi viwili itakuwa ni sababu ya watu wengi kuingia katika moto wa jahannama. Maashira almuslimin, utakapoutumia mdomo wako katika njia mbaya, katika njia ya kusengenya, katika njia ya kutukana, katika njia yoyote ile, basi ujue una madhambi mingi katika rekodi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujue wewe utakuwemo katika wale wenye kuingia kwenye moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ibn Hibban, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, aktharu nnasi dhunuban aktharuhum kalaman fima la ya'nih, wale watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kupata madhambi mingi sana ni wale watu ambao kwamba watakuwa na maneno mingi sana katika mambo yasiyowahusu. Ndipo yule shair akatwambia, awid lisanaka qawla alhaqi tahdha bihi inna lisana lima awadta mu'tadu. Awid lisanak, uzoeshe ulimi wako, qawla alhaqi, neno la haki, neno zuri, neno la kheri, tahdha bihi, utabahatika nao. Inna lisana, hakika ulimi, lima awadta mu'tadu, kwa namna ambavyo kwamba utakavyouzoesha ndivyo utakavyozoea. Ikiwa ulimi utauzoesha matusi na kusema mabaya, basi utazoea namna hiyo hiyo. Na ikiwa ulimi utauzoesha kusema haki na kheri na mazuri, vile vile utazoea katika njia hiyo hiyo. Wa'lam akhi almuslim, na ujue ndugu yangu Muislamu, anna alkalama alkathir kad yusabbibu laka ad-dararu au lighayrik. Jua ewe Muislamu ya kuwa maneno mengi huenda ikakusababishia wewe madhara ama ikamsababishia mtu mwingine yoyote madhara. Pengine tupige mfano hapa, lianna alkalama kaddawa, kwa sababu haya maneno ni mfano wa dawa. In aktharta minhu qatal, dawa utakapoitumia kwa wingi bila ya mpangilio, bila ya kufuata yale masharti uliopewa, itakuwa. Chukulia leo wewe una maradhi ya malaria, umekwenda kwa tabibu, amekwambia tumia dawa fulani moja mara mbili, tumia moja jioni, moja asubuhi. Wewe wataka kupoa haraka, unkwenda zikusanya dawa zote zile kwa wakati mmoja, zitakufanyaje? Zitakumaliza. In aktharta minhu qatal, ukizitumia kwa wingi zitakuua na zitakumaliza. Wa in qallalta minhu nafa, na zile dawa utakapozitumia kwa mpangilio na kwa uchache na kwa namna ambayo kwamba umeelekezwa, bila shaka zitakunufaisha. Na mfano hunu ndio mfano wa mazungumzo na maneno. Yale maneno utakapoyatumia bila mpango kwa wingi, itakufanya wewe udhurike na pengine pia ufe. Lakini utakapozungumza maneno kwa uchache, kwa kufikiria, bila shaka maneno kama yale yatakuwa ni yenye manufaa na ni maneno mazuri. Wapenzi wa Islam, ndiyo maana Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kila siku alikuwa akiuhutubia ulimi wake akiuambia, ya lisan kul khairan taghnam waskut an sharrin taslam qabla an tandam. Ibn Mas'ud, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kila siku akiamka anauambia ulimi wake, ya lisan, ewe ulimi, kul khairan, sema maneno ya kheri, sema maneno mazuri, taghnam, utachuma, Waskut an sharrin, na uyanyamazie yale maneno ya shari. Taslam, utasalimika, kabla an tandam, kabla hujajuta. Siku zote utakaposema maneno ambayo si mazuri na maneno ambayo kwamba ni ya shari, bila shaka baada ya muda fulani utakuja jutia maneno kama yale uliyoyasema. Ndio Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa akiuambia ulimi wake maneno hayo kila siku. Tumwangalieni Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim anafuatwa na watu akiulizwa, ma balagha bika ma nara, ni kitu gani kimekufikisha hapo ambapo kwamba twakuona umefika ya Luqman? Yuriduna alfadl, walikuwa wanakusudia ule ubora aliopata Luqmanul Hakim. Ewe Luqman, ni kitu gani kilichokufanya ukapata ubora namna hiyo? Sikiza jawabu la Luqmanul Hakim, awaambia sidqul hadith, mazungumzo ya ukweli. Alikuwa hasemi urongo, alikuwa ulimi wake hatumii kusema urongo. Sidqul hadith, mazungumzo ya ukweli. Wa adaul amana, na kutekeleza amana. Asema watarku ma la ya'nini, na kuacha mambo yasiyonihusu. Ilikuwa sizungumzii mambo ambayo kwamba hayanihusu. Kwa hivyo huku kutozungumzia mambo yasiyomuhusu na kutumia mdomo wake na ulimi wake katika kusema kweli ndiko kulikompelekea akawa na fadhila ambayo kwamba wengine wingi waliitamani kuipata. Maashira almuslimin, yatakikaniwa tuketi na watu ambao kwamba wanachegua maneno mazuri kabla hawajazungumza, na sisi pia kabla hatujazungumza tufikirie yale tunayoyasema ili tupate kutoa maneno mazuri. Abu Darda katika maneno yake ya hikma alikuwa akisema, uhibbu mujalasata aqwami, napenda kuketi na watu yantakuna ataiba alkalami, wanachegua maneno mazuri, kama yuntaka ataiba thamar, kama vile yanacheguliwa matunda mazuri. Leo ukiwa na shamba lako ama ukiwa na mti, bila shaka utataka kwenda kutunda yale matunda yaliyo mazuri yaliyoiva. Ndio Abu Darda na asema, na mimi napenda kuketi na watu wale ambao kwamba wanachagua maneno mazuri ya kusema kama vile wanavyochagua matunda yaliyo mazuri katika mti. Yaqulu shair, as-samtu zainun was-sukutu salamatun fa idha nataqta fala takun mikthara ma in nadimtu ala sukuti marratan walaqad nadimtu ala alkalami mirara. Shair asema as-samtu zainun, kule kunyamaza ni kuzuri, kile kimya ni kizuri. Wasukutu salamatun, na kunyamaza ni kusalimika na mingi. Fa idha natakta fala takun mikthara, basi iwapo utazungumza usiwe ni mwenye papara nyingi, usiwe ni mwenye kusema sana. Asema ma in nadimtu ala sukuti marratan, wallahi sijawahi kujutia kwa kunyamaza kwangu hata mara moja. Wala kad nadimtu ala alkalami mirara, na hakika nimekwisha kujutia kwa kuzungumza sana mara nyingi. Kwa hivyo maashira almuslimin, tukiwa tunayo ya kuzungumza mazuri tuyazungumze, na ikiwa hatuna basi tuuzuie ulimi wetu na kusema mambo ambayo kwamba hayana manufaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao kwamba ni wenye akili, na asitujalie miongoni mwa wale wajinga ambao kwamba aliwaeleza Al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu. Al-Hasan al-Basri katika maneno yake ya hikma asema, lisanul aqili min warai qalbihi, ulimi wa mtu mwenye akili uko nyuma ya moyo wake, ameutanguliza moyo mbele.
Fa idha arada alkalam, anapotaka kuzungumza, tafakkara, hutumia huu moyo wake kufikiria. Fa in kana lahu, ikiwa yale maneno ni mazuri, qala, akayasema. Wa in kana alayhi, na ikiwa yale maneno ni mabaya, sakata, unyamaza. Namna hini ndivyo alivyo yule mtu mwenye akili. Lisanul aqili min warai qalbi, ule ulimi wake uko nyuma ya moyo wake, ule moyo ndio hutangulizwa mbele. Lakini wa qalbul jahili min warai lisani, moyo wa mtu mjinga uko nyuma ya ulimi wake, ameutanguliza ulimi mbele. Fa in hamma bil kalami, anaposhikwa na hamu ya kuzungumza, takallama bihi lahu au alayhi, huzungumza tu yeye, liwe la sawa liwe si la sawa, yeye huzungumza. Ndio tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale wenye akili wanaoweka moyo wao mbele ya ndimi zao. Wapenzi wa Islamu, je, ndimi zetu hizi twataka tuzitumie kwa njia gani? Ama mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama juu ya hizi ndimi ni yapi? Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi, alijiliwa na mtu kama yule akamuuliza, ya Rasulallahi, inna shara'i'a al-islami kad kathurat alayya fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bih. Ya Rasulallah, hakika sheria za Kiislamu zimekuwa nyingi kwangu mimi, nijulishe na mimi kitu ambacho kwamba nitashikamana nacho, nijulishe kitu ya Rasulallah ambacho kwamba nitapambika nacho, sitokiacha. Mtume sallallahu alayhi wasallama amambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiwache ulimi wako kukauka mate kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakati ulete takbir, ulete tahlil, ulete tahmid, ulete istighfar, huwa unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna hini ndivyo ambavyo kwamba twatakikaniwa tutumie ndimi zetu. Wapenzi wa Islamu, hadithi ya Uqba ibn Amir iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi ya kwa Uqba ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu alimwendea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamuuliza, ya Rasulallahi, man najaa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuokoka ni kupi? Sahabatu Rasulillah wataka kujua namna ya kuokoka. Tukitaka kuokoka ya Rasulallahi tufanye nini? Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa Mtume amwambia, amsika alaika lisanak, uzuie ulimi wako, tahadhari na ulimi wako. Unapotaka kuzungumza uzuie, ufikirie unayotaka kuyasema, yakiwa ni mazuri yaseme, yakiwa ni mabaya wachana nayo, nyamaza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, amsika alaika lisanak, zuia ulimi wako, waliyasaaka baituk, na utoshelezeke na nyumbani kwako, usiwe ni mwenye kurangaranga, huna kazi, toshelezeka na nyumbani kwako. Wabki ala khati'atik, na ulilie makosa yako, bimaana utakapofanya makosa urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ulete tauba. Haya mambo matatu ikiwa utayafanya, basi wewe umekwisha okoka. Maashira almuslimin, kuna wingi wetu sisi ambao kwamba tunaghafilika, twaona lau tutazungumza basi hamna hisabu yoyote, hamna rekodi yoyote, tutasema yatapita, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si lolote si chochote. Toambia, faya ghafilan anil kalami walahu man yuhsihi, ewe uliyeghafilika na maneno, Ewe mwenye kujisemea semea sana, walahu man yuhsihi, na unaye anayekuwekea hisabu na rekodi. Fa idha aradta alkalama, basi unapotaka kuzungumza, fandhur qabla nutqi fihi, angalia, fikiria kabla hujayazungumza maneno kama yale. Fasaidu, yule mwenye furaha, man sana nafsahu amma la yanihi, ni ule mwenye kuijizuia nafsi yake kwa yale ambayo kwamba yasiyomuhusu. Kwa hivyo ndugu wapenzi wa Islam, mujue ya kuwa yeyote ambaye kwamba atazungumza kila neno lake la rekodiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya imma neno kama lile ni zuri aandikiwe thawabu, na imma neno kama lile ni baya aandikiwe madhambi. Kwani hatuisome Al-Qur'anul Karim? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Qaf aya ya 16 mpaka 18 asema, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Walaqad khalaqna al-insan, bila shaka tumemuumba mwanadamu. Wana'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, na twajua na yanayopitika katika nafsi yake na moyo wake. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu zaidi yake yeye kuliko mshipa wa shingo. Idh yatalaqa almutalaqiyan, wakati wanapopokea wapokezaji wawili, ani yamini wa ani shimali qaid, ambao kwamba wameketi upande wa kulia na upande wa kushoto. Ma yalfidhu min qawlin, mwanadamu hatoi kauli yoyote, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa karibu yake yeye muna raqib na atid. Malaika hawa wawili wanafanya kazi ya mtu ambaye kwamba anazungumza, ima aandikiwe yale maneno ni mazuri ama aandikiwe maneno kama yale ni mabaya. Maashara almuslimin, katika aya nyingine kwenye suratu Zukhruf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, am yahsabuna alla nasma'u sirrahum wa najwahum, ama wanadhania ya kuwa sisi hatuzisikii siri zao na minong'ono yao. Bala wapi, warusuluna, na wajumbe wetu, ladaihim, wako karibu na wao, yaktubuna, wanayaandika. Usione utanong'ona ama useme kwa siri uone yale ambayo kwamba umeyasema yatapita bure. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ama wanadhania yale wanayazungumza kwa siri na minong'ono ya kuwa sisi hatuyasikii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wanayasikia haya yote. Maashara almuslimin, innal kalama anil lisani la yantahi, hakika mazungumzo juu ya ulimi hayaishi. Lau twataka kuuzungumzia ulimi basi tutauzungumzia namna tutakavyozungumzia, lakini hatutofika kikomo ya mazungumzo ya ulimi. Wa kaifa yantahi wal kalam wal lisanu huwa masdarul kalam, na vipi yataisha mazungumzo ambapo kwamba ulimi ndiyo chanzo cha mazungumzo? Ulimi ndiyo chanzo cha mazungumzo. Vipi leo tutake kuuzungumzia ulimi tumalize mazungumzo juu yake? Hatuwezi. Walakin naktafi bihadha alqadr, tutosheke kwa hichi kiasi kichache ambacho kwamba tumekizungumzia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyasikia haya maneno tuliyoyazungumza na wenye kuyafata. Maashara almuslimin, namalizia na kaulu shair akisema, ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thu'banu kam fil maqabiri min qatili lisanihi kana yahabu lisanahu shaj'an.
Ihdhar lisanaka ayuha linsanu, tahadhari na ulimi wako ewe mwanadamu. La yaldaghannaka, usije ukakuuma. Innahu thubanu, hakika ulimi ni nyoka. Tahadhari na ulimi wako ewe mwanadamu, usije ulimi huu ukakuuma kwa sababu ni nyoka. Kam fil maqabiri min qatili lisani, wangapi leo wako makaburini tumewazika, na chanzo cha kifo chao ni ulimi. Kana yahabu lisanahu shajaanu, walikuwa wakitumia ulimi wao wakiona kwa zile ndimi zao ni mashujaa sana, lakini leo wamekwisha, wako ndani ya makaburi yao, na kitu ambacho kwamba kimesababisha ni ndimi zao. Kwa hivyo wapenzi Waislamu, idha kana alkalamu min fiddatin fasukutu min dhahabi, ikiwa maneno ni kwa fedha, basi kunyamaza ni kwa dhahabu. Kwa hivyo pima wewe mwenyewe mwanadamu, ni ipi yenye thamani zaidi hapa, ni fedha ama ni dhahabu? Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.